Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yako ikikuwa kubwa, amena yako itakuwa kubwa. Nasema imani yako ikikuwa kubwa, amena yako itakuwa kubwa. Baraka yako ikikuwa kubwa, amena yako itakuwa kubwa. Leta amena zaidi ya jirani yako. Leta amena zaidi ya jirani yako. Ongeza amena zaidi ya jirani yako tena. Ya tatu, ongeza amena zaidi ya jirani yako. Leta makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Salimia tu watu watatu, waambie hii ni wakati yangu. Simama kwa miguu yako, salimia watu watatu, waambie hii ni wakati yangu. Salimia watu watatu tu, waambie ni wakati yangu. Waambie ni wakati yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pako mtu mmoja anaitwa Petro. Maandiko yangu nasema ya kwamba wakati ilifika saa 9 ya jioni wanaenda kusali na Yohana. Walipofika kwa hekalu, maandiko nasema ya kwamba Petro akaambia kiwete, tutazame sisi. Amen. Pale alitia kwa wingi, lakini sikia kitu kenye Petro alikia sarau mwenzake. Petro akasema ya kwamba nilicho nacho. Yohana akanyamaza kimya, akasema mwenzangu alishanidharau. Mwanzo alianza ututazame sisi, lakini hapa akakuja akasema nilicho nacho. Yohana akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akasema sina miali na Petro, hakuna problem, ingali wakati yako. Petro akamwambia kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho, simama na uende. Petro alikuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alikuwa kweli kabisa, sababu Petro hakujua nguvu ya Yohana, hakujua uhakika ya Yohana. Petro alijiaminia peke yake. Petro akasema nilicho nacho, na Yohana akasema hakuna problem, hatutapigana. Ukiingia mu Matendo ya Mitume 4 pale tena, Matendo ya Mitume 8, Petro tena ule ule akafufua Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akasema hakuna problem, lakini sikia nikwambie, mwenye atafunuliwa kitabu ya Ufunuo, mwenye atapelekewa afunuliwa kitabu ya Ufunuo ni Yohana. Mwenye Yesu alisema ya kwamba kuna wengine hawatakufa kabla hawajaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana alifunulia yote, Petro alikuwa ashakufa. Nataka nikwambie hivi, wenyewe walikutangulia, acha wakutangulie. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako acha wakutangulie. Wenyewe walienda mbele yako, acha waende mbele yako. Kuchelewa ama kubakia haiko problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuachwa haiko problem, lakini kubakia ndio problem. Na vile tuko na Yesu hautabakia, na kutangazia hautabakia. Ni kama unanisikia mzuri, nasema hivi, hautabakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tuko na pointi moja kubwa. Nafikiria somo letu tunasema kutembea katika mbingu zilizo wazi. Pointi moja ambayo nitakuongelesha leo ni muda wa Ana. Sema muda wa Ana ama wakati wa Ana. Amen, amen. Tusome maandiko Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 1:10 Hadi 13, tutaruka 20.
Tunasoma Biblia inasema hivi.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Samueli wa kwanza sura 1 mstari wa 10, kwa kuheshimu neno la Mungu tuwe wima. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akisema, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamufikiria kichwani mwake.
Yes.
Tunaruka 20. Biblia inasema hivi: ikawa wakati ilipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. 21.
Hapo hapo tu.
Amen.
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 Tushangilie kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika somo ambalo inasema kutembea katika mbingu zilizo wazi. Na nafikiri wahubiri ambao wamepita wamefungua hapa sana. Na somo hili ilikuwa baraka sana. Haleluya. Nafikiria mchungaji mzee Israeli walifungua hapa sana. Na somo ilikuwa baraka, lakini leo nitazungumza pointi moja ambayo inasema juu ya wakati wa Ana. Lakini nataka nikuoneshe kwamba mbingu ni wapi. Alafu tuingie katika pointi yetu. Katika tafsiri ama katika tafsiri nyingi tumepata mbili kubwa. Maana ya kwanza ya mbingu ni mahali ambako Mungu anaishi. Ndio maana ukisoma kitabu ya Matendo ya Mitume 7:49 nasema ya kwamba mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu, na hapa duniani ni mahali pa Mungu akutilia miguu yake. Sasa tafsiri ya pili ya mbingu ni mahali ambako pako yule ambaye anastahili kutukuzwa, yule ambaye anastahili kutukuka. Utaelewa kwamba hapa panaweza kuwa mbingu ingine tofauti na Mungu ambaye tunamwabudu. Hata shetani pia iko na mbingu zake. Lakini kitu utaelewa ni kwamba mbingu za shetani zinaweza kuwa ziko wazi, lakini hazina baraka. Lakini mbingu za Mungu zikikuwa wazi kwa maisha yako, lazima baraka zionekane. Ndio maana kuna tofauti wa mafanikio na baraka. Kwani mafanikio kila mtu anaweza kuwa nayo, mpagani, mlevi na Muislamu na kila mtu. Lakini baraka haiko na kila mtu. Baraka iko na watu wenyewe wako na wokovu. Na ndio maana ukisoma hapa mbingu tena ni mahali kwenye watakatifu wataenda kuishi maisha ya umilele baadaye. Ndio maana mwandishi wa kitabu wa Ufunuo anasema kwamba nikaona mbingu mpya ambao ni Jerusalem, ambao watakatifu na mwana kondoo wameingia pale. Haiko kila mtu. Ningefungua hapa kidogo, lakini siku ya eskatolojia tutafungua hapa sana. Nataka tu nikueleweshe mbingu ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hili mbingu, na tafsiri nyingine ya mwisho ya mbingu ni makao ya kiroho. Kuna tofauti ya kwenda kutulia peponi na hii makao ya kiroho. Kwani peponi ni mahali ya mapumziko, Mahali kwenye wewe siku utakufa utaenda pumzishwa pale. Na siku parapanda italia ukikuwa miongoni na nyakuliwa unaingia pale baada ya hukumu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hiyo ni tafsiri ya mbingu. Nasema niko na pointi ambayo nasema muda wa Ana. Hakuna kitu kigumu katika maisha kama vile muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, muda njoo yenyewe inafanya ukue hivi leo. Muda njoo yenyewe inafanya udharaulike leo. Lakini wakati yako ya heshima ikifika, njoo siku yenyewe inaonekana maneno walikuwa na kuongelea ni ya uongo. Wakati yako ikifika, hautakuwa na muda ya kujieleza kwa watu. Eti mie niko sawa, mie niko hivi. Hapana. Wakati yako ikifika tu, ni lazima wakati yako iseme.
Amen.
Wakati yako ikifika, hautakuwa na haja ya kujieleza kwa watu.
Yes.
Hautakuwa na haja ya kuambia watu njoo kweli. Sikia nikwambie, kuna wakati mwingine watakusemea uongo, ni ujitetee namna gani, ni uende wapi kama wakati yako haijafika. Sikia nikwambie, utatoa machozi. Kama wakati yako haijafika utalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa uonekani kumacho ya watu, ni juu wakati yako haijafika. Inaweza kuwa mjamaa na kudharau, hata kama uko grau na kitu na peti yako iko na pesa, mrenyewe wanamuita, wanampigia simu hata kama haiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana sema bwana, waona kitu, haona cha kuongea. Tusubirie peti yako ndio atakia sema.
Yes.
Na watoto kama wako na tia fuyo hicho, kama wanaenda kuangalia wale watoto kule nje. Ni juu ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakikunywa maji mrenyewe asiwakamata vikombe peleka nje. Hata useme mtu nipatie neno, asema tukupatie neno kuna nini? Haleluya. Sikia nikwambie, kuna wakati jamaa yote inaweza kutupa na kuacha. Wazazi wanakuacha, mandugu wanakuacha, na unajiuliza nitaenda wapi? Ndani ya moyo kunatoka vidonda, damu inavuja. Unaangalia kushoto hakuna msaada, unaangalia kulia hakuna msaada, unaangalia huku hakuna msaada. Ni juu wakati yako haijafika.
Yes.
Lakini wakati yako ikifika, Mungu akifungua mbingu zako.
Amen. Amen.
Nasema Mungu akifungua mbingu zako. Wenyewe walikuwa nasema ya kwamba ni duru, wanasema tulikuwa kana namuombea. Wenyewe walikuwa nakupiga vita, watakuja siku wanasema hapana, tulikuwa kama rafiki yako msiri. Sikia nikwambie, ambia jirani muda itasema. Mwambie muda itasema. Na hapo napata kitu. Sikia nikwambie, kuna mtu ambaye anaitwa Ana. Nifuate vizuri sana. Unifuate vizuri. Kuna mtu anaitwa Ana. Alikuwa na bwana yake anaitwa Elkana. Maandiko yangu yanasema ya kwamba Ana, Mungu akafunga tumbo yake. Ukishuka kule chini, Ana hakukuwa tasa jinsi tunavyohubiri. Bwana asifiwe sana. Mungu ndo alifunga tumbo ya nani? Ya Ana. Na wakati anakaa katika ndoa, maandiko yanasema ya kwamba Ana Kuchukua mimba. Na Elkana alibidi aongeze mwanamke wa pili Penina. Akachukua mwanamke wa pili akamtia ndani. Wakati alitia mwanamke wa pili ndani, maandiko nasema Penina alikuwa anazaa wakati yote inatakikana. Hatujui kama ni baada ya miezi 3 ama miezi ngapi, lakini Biblia inasema alikuwa anazaa wakati inatakikana. Na huyu Ana mwanamke wa kwanza akasikia huzuni sana. Ai, mwanaume tena nichukulie mwingine mwanamke. Haiko kimaandiko mwanaume kuchukua ama kuoa wanawake wawili, lakini ilikuwa ni shida zilifanya Elkana kuchukua mwingine mwanamke. Na Biblia yangu inasema ya kwamba Penina akaanza kucheka mwenzake. Sikia nikwambie kitu hapo. Huyu Ana alikuwa ni mwombaji mkubwa sana. Kumbe kuna wakati unaweza omba sana na mbingu zinanyamaza kimya. Amen. Kuna wakati unaweza omba sana, unafunga sana na mbingu zinanyamaza kimya. Biblia inasema kwamba Ana alihuzuni kaingia. Na huyu Elkana, maandiko yanasema kwamba alikuwa anapatia huyu Ana pesa mara mbili zaidi ya Penina. Na kuna neno alikuwa akisemesha eti mimi nakupenda wewe Ana sana kushinda Penina. Lakini Penina ndani ya moyo anasema hakuna, utanipenda aje? Kamata mwingine mwanamke mtie ndani. Na Ana akaishi katika hayo mateso. Sikia nikwambie, Mungu akikupenda sana hawezi achilia majibu kwa haraka kwa maisha yako. Nataka nikuchallenge kidogo. Narudilia. Mungu akikupenda sana, hata ukiomba sana kama iko na mission na wewe, hata jibia maombi yako kwa haraka. Haujanielewa? Si Isaya anasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni nini? Ni kelele. Na ya mwenye haki ni nini? Tuongee. Ya mwenye haki ni nini? Manukato. Sijui anasema. Sijui anasema vile Isaya. Hata tuingie mwazo wa Isaya. Isaya akisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, yaani Mungu anasikiaka. Si ni kelele? Amen. Tuko sawa? Si ni kelele? Ni pointi ziko mbili zinajificha. Anasema mwenye dhambi ni kelele, ya mwenye haki ni manukato. Ni neno mbili zenye hazina utofauti. Biblia hapa ingekuwa wazi, ingesema maombi ya mwenye dhambi Mungu haisikiaki, tungeelewa. Lakini ni kelele, ni kelele, yani Mungu anasikiaka. Sasa ukiingia katika Ufunuo hapa utaelewa kwamba wenye dhambi Mungu anawajibiaka haraka. Si ni wanaleta fujo, wanaleta kelele. Haleluya, haleluya. Acha nikupatie mfano. Ona Yesu yuko pale kwa makaburi. Wakati ule kijana anakumbwa na mapepo, ile mapepo ilisemaje? Bwana asifiwe. Mapepo ilisemaje? Mapepo ilisema hivi, usituzuru. Si ni maombi? Ndio mapepo anaongea na Yesu, usituzuru lakini ututupe mwa wale nguruwe. Na Yesu akasikia, Yesu akasikia. Ni uongo, si ndio Biblia inasema? Soma Marko 5 pale utapata ile habari. Bwana asifiwe sana. Yesu akajua hai mapepo iko na raison. Wakati yao kukufa yafika. Wakati yako ya kukufa ni wakati yenye patakuwa ile ziwa ya moto. Lakini saa hii muda ya kukufa haijafika. Kwa hiyo kuna raison kuingia nguruwe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbe hapo utajua hivi mzee Israeli, utajua kwamba mwenye dhambi tunaweza kuwa naye mkanisa na anatibiliwa haraka sana, naenda naona baki hapo. Itakupeleka mahali utafika, utabarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Tukamate mfano, tukamate wanawake kama 10 tuwatie hapo. Haleluya. Pako wafie wewe hapo wasimame. Muwai tukumbuke wakati muwai. Wafie kama 3 4 tumkuje haraka. Muwai muda nenda. Bafie wenyewe wajaolewa mkuya hapa. Mwache maaya mupite hapa. Amujui kama neema inaweza tembea mkutano. Tuwai tupange line. Tupange line. Bwana asifiwe sana. Nifuate vizuri. Amen, amen. Amen. Pesa kuja. Kuja. Kaa. Aweka hapo, kuna maangalia. Uko na maangalia cha haya. Bwana asifiwe sana. Hii ni mfano ambao napenda uelewe somo. Sawa sawa. Hawa ni wanawake ngapi? 4. Na pesa, kuna pesa ya kufanya nini? Ya kuoa. Sawa sawa. Si ni vile? Sasa mwana mke 10, Vincent alikia na sheria moja. Anasema kwamba anakamata 1000. Anakuwa anapatia kila mtu. Sawa sawa. Tunaelewana? Anakuja kwa huyu anakupatia. Anaenda. Anakuja kwa huyu anampatia. Ayamfurahia anaenda. Akifika kwa huyu anamfurahia, anampenda, huyu atampatia 1000 shile. Huyu atasimama. Tunaelewana vizuri? Huyu atafanya nini? Atasimama. Maneno pesa ataanza ya 1000 shile. Atamwambia dada, habari yako? Unaishi wapi? Na kufurahia sana. Naona nafanana shangazi yangu. Situngeanza maisha na wewe. Na ndio kisi Mungu iko vile. Tunaweza kaa chini. Amen. Ndio kisi Mungu iko vile. Sasa Mungu akiona ya kwamba iko na interemu wewe na kukawiza kwanza. Anasema wakelele atoke aende. Wewe mwenyewe niko na interemu wewe bakia kwanza. Haujanielewa? Haleluya. Tukamata wa montere wawili. Banaenda ku station, mwana anasema nitilie mafuta ya 100. Na mwingine anasema nitilie mafuta ya 10,000. Si ni vile? Bale watu wa pale ku station bataanza na nani? Wataanza na nani? Huu wa 100 atasema mwanze na 100 tu ni wai niende raha. Huu wa dini ile abakie tu ya nini? Yake ni ya mingi. Na wewe baraka yako ikikuwa kubwa, Mungu anakustopisha na kukalisha kwanza pale. Haleluya. Sema nitakawia, lakini mbingu yangu iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Kukawia kwa probleme, lakini kubakia ndio probleme. Vile tu tuko na Mungu hatutabakia. Tunaamini na sisi tutaenda. Mwenye alienda Bulaya mbele yako asikuhukumu wewe, na wewe utaenda. Hata nikupatia ufunuo moja. Mungu anaambia Israeli, na waandalia mji wa asali na nini na maziwa. Na hapa wanapita jangwa, wanateseka sana. Nani mwenye aliandaa kile asali na maziwa? Wanani waliandaa kile asali na maziwa? Wanani? Tuongee. Amen. Utaelewa hapa kwamba waliteseka, lakini Mungu alikuwa ashawaandalia kule. Pako watu wenyewe walikuwa wanatumika kule juu ya kutia asali na maziwa. Na wewe hata ukawie Kakuma, kuna mtu anakutumikia sahi kule. Utafika unakuta manyumba, magari, kila kitu kiko pale. Utakuta walisha kutengenezea, walisha kutengenezea, walisha kutengenezea. Sema nitakuta walisha nitengenezea. Amen.
Nipate ufunuo nikasema niache nikawie. Mungu anajua sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapa Ana akaelewa. Akasema Penina ina problem. Weza. Ana akapata ufunuo. Akasema nishaomba sana, lakini naona maombi yangu haipati majibu. Maandiko yanasema Ana akatoka mkawaida, akatoka maombi ya mazoea, akasema hata nipande kwa madhabahu, hata kama siyapata mtoto, niambie Mungu, ukinipatia mtoto nitamtia kwa madhabahu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mtoto mwenyewe utanipatia kiufunuo huyu Ana. Unajua Mungu apendaki hivi sana. Mungu apendaki mtu akumgusa hivi. Mungu akasikia wanamgusa, anasema mtoto mwenyewe nitampatia na ana mtoto. Ana akasema ukinipatia mtoto nitamtia kwa madhabahu. Utaelewa hata Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walikataa kusujudia ile miungu, Biblia yangu inasema kwamba wakati waliwaita maofisi, mfalme anawauliza kwa nini hamkuangukia miungu? Wakasema sisi hatuwezi. Mfalme akawauliza, sasa huyu Mungu wenu asipookoa? Akasema hata asipotuokoa hatuwezi. Mungu kwenyewe akasikia. Akasema wapete wananitushe, wananigusa sana. Kumbe ni lazima nishuke pale, nikuwe mtu wa nne ndani ya ile moto ambao utawatia ndani ili niwaokoe. Sikia nikwambie, hata kama uyapata kitu tangaza. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Penina alikuwa anacheka Ana, lakini Penina mwakili yake akashindwa kujua kwamba pako wakati yake na wakati ya Ana. Akashindwa kujua kwamba wakati ya Ana ni ya historia ambayo itabakia mu Biblia, tutaisoma mpaka leo. Maandiko yangu inasema ya kwamba watoto wa Penina mimi sijui hata umoja, lakini mtoto mwenyewe Mungu alibarikiaka Ana. Njoo Samueli mwetu tuko tunahubiri magharibi ya leo. Haleluya. Haleluya. Biblia yangu inasema ya kwamba Ana akatoka mkawaida. Ana alikuwa na ufunuo kujua ya kwamba lazima nitoke mkawaida ili Samueli mwenyewe kuna kuja si wa kawaida, kwa maana ataandikwa mu Biblia. Sikia nikwambie, baraka zako haziko za kawaida, miujiza yako haiko ya kawaida, ufungulivu wako haiko ya kawaida. Ana akapata ufunuo akasema lazima nitoke mkawaida.
Hallelujah.
Amen. Mimi sijui mtoto mmoja hata wa Penina simjui, lakini Mungu akabariki ana mtoto mmoja peke yake mwanaume. Sababu gani Mungu abariki ana mtoto mwanaume akumpatia wawili? Sababu moja kubwa. Sema sababu moja kubwa. Sababu moja ilikuwa kwamba alijua akimpatia mtoto mwanaume ataendelesha uzao. Alijua akimpatia mwanamke uzao itakuwa imeishia pale. Sema tu inawezekana. Sema tu inawezekana. Panda tena inawezekana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie. Bible inasema Israeli hakuna tasa. Amen. Israeli hakuna tasa. Kuna mtu anaitwa Sara. Huyu Sara zamani sisi wote tulikuwa tunahubiri ni tasa. Hata mimi niliwahi hubiri vile. Lakini wakati tulifunguliwa vichwa nikaelewa kwamba Sara hakukuwa tasa. Ilikuwa ni muda yake ndio ilikuwa yafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwani utaelewa kwamba Rebeka ndio alikuwa anazuia na anazuia Sara kuzaa. Najua utachanganyikiwa sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hivi, wakati Sara alikuwa yazaa na alikuwa azae Isaka, Na huyu Rebeka angezaliwaka mapema, labda angepita kama generation yenye huyu Isaka haiko. Sasa ilibidi Mungu acheleweshe Sara ili wakati Rebeka atakuya bakutane na nani? Na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaelewa kwamba mwenye alikuwa anazuia Raheli kuzaa ni Lea, mtoto wake mmoja mwenye anaitwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani maandiko nasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Utaelewa kwamba Raheli anazaa watoto wangapi? Wawili. Amen. Na Lea anazaa watoto wanne. Na huyo mtoto wa nne alikuwa anaitwa nani? Yuda. Na mtoto wa kwanza huku wa Raheli alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Maana ya Yusufu ni nini? Ni utajiri. Maana ya Yuda ni nini? Ni ufalme. Sasa katika maandiko nasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine watafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa ilibidi hapa ya kwamba huyu Lea afunge huyu Raheli tumbo ili kwamba ufalme utangulie kuliko utajiri. Haleluya. Haleluya. Sikia niambie mtu mmoja hivi magharibi ya leo. Najua ulishachelewa sana. Najua ushalia sana. Najua ushakusema sana. Lakini muda yako inafika sasa na wewe. Na tena niko natangaza mwezi siku 14. Mwai 14 jours. Muda yako ifike na wewe. Muda yako ifike na wewe. Muda yako ifike na wewe. Bwana kaushe machozi yako. Bwana kaushe vidonda vya moyo. Bwana kaushe vilio. Bwana ondoe manunguniko. Bwana akuheshimishe na wewe. Watu walisema hutawezekana, na kutangazia utawezekana. Walisema hutaingia, natangaza utaingia. Walisema hutafaulu, natangaza utafaulu. Walisema utaresi, natangaza utaresi, utaresi, utaresi. Na kitu cha ajabu ni kwamba hautakufa. Mungu anasema ya kwamba kilicho mikononi mwangu hakuna uwezo kukipokonya. Nikupatie ufunuo hapo. Kilicho mikononi mwangu hakuna uwezaye kukipokonya. Sikia nikwambie, mimi na wewe mchana tunatembelea Kakuma, tunakulia Kakuma, tunavala Kakuma, tunatembelea Kakuma, lakini ikifika usiku tunalala wapi? Tunalala wapi? Ndio maana mchawi akikia kwako usiku anasema bwana nilikuta maji kwake, bwana kuta wanyama kwake, kwa sababu mchana tunatembelea Kakuma, usiku tunalala pale. Sikia nikwambie, wachawi hawatakuweza. Nasema wachawi hawatakuweza. Wachawi hawatakuweza. Sema mutaniweza. Juu muda yangu inafika. Juu muda yangu inafika. Biblia yangu inasema ya kwamba Petro anafungwa ndani ya gereza, wakapanga kumuua asubuhi. Kumbe kule kanisa ilikuwa inamwombea Petro. Wakati walimwombea Petro, Mungu akashusha malaika, akashuka Uingereza, akapiga Petro kofi. Petro, kwa nini unalala? Kwa nini unalala? Haujui kama kesho utakufa? Petro, Petro, inabidi utoke kwa mlango uende. Sikia nikwambie, wewe uko hapa kwa maombi kunaokoa jamaa yako. Hata kama mababa yalipanga juu ya jamaa yako, hakuna mtu atakufa kwa jamaa yako kwa sababu ya hii maombi. Hakuna mtu atakufa kwa jamaa yako kwa sababu ya hii maombi. Hakuna mtu atakufa kwa jamaa yako kwa sababu ya hii maombi. Sema sitakufa. Watoto wangu hawatakufa. Mke wangu hatakufa. Sema sitafisha. Sema sitafisha. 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 Sema sitafisha mara tano. Sema sitafisha mara tano. Sema sitafisha mara tano. Sema sitafisha mara tano. Sema mara tano.
Bado ongeza ingine tano, sitafisha, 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 sitafisha. Ongeza ingine tano kabisa. Ah, ya. Yes. Amen. Panabakia mbili tu, tuko mwezi wa 12. Nataka kusema sitafisha ingine mbili kubwa sana. Kama utasimama, kama utapiga makofi na kuangalia. Sema sitafisha moja. Twende. Sema sitafisha. Ya pili. Sema sitafisha. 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 Sikia nikwambie. Nilisema siku moja hivi. Nilisema siku moja hivi, inawezekana ni hapo. Wakati Nuhu aliambia mifugo yote ingie msafina, baada ya mfugo mmoja inaitwa samaki. Na hii samaki ikajiuliza ya kwamba kwa nini Nuhu ananionea? Kwa nini Nuhu ananiacha? Samaki ikakosa ufunuo kujua kwamba gharika yenyewe inakuja kuangamiza watu, na wale watu ndio itakuwa chakula yake. Sikia nikwambie, hata kama walikufungia safari, hata kama walikufungia njia, lakini yako ni ya baraka sana, yako ni ya heshima sana, yako ni ya neema sana, yako si ya kawaida, si ya kawaida, si ya kawaida, si ya kawaida, si ya kawaida. Sema yangu si ya kawaida, yangu si ya kawaida, yangu si ya kawaida, yangu si ya kawaida.
Yangu si ya kawaida. Yangu si ya kawaida. Yangu si ya kawaida. Yangu si ya kawaida.
Sema yangu si ya kawaida.
Yangu si ya kawaida.
Sema yangu si ya kawaida.
Yangu si ya kawaida.
Yangu si ya kawaida.
Yangu si ya kawaida.
Panda, sema yangu si ya kawaida. Haleluya. Amen.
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 Nasikia malaika wanatembea mkutano. Nasikia malaika anatembea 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 mahali hapo kurudisha vyote venye walikuibaka navyo. Hii 2025 unaenda kuingia itakuwa yako ya glory, itakuwa yako ya heshima, yako ya baraka, yako ya ufungulivu, yako ya kuinuliwa, yako ya kusafiri, yako ya kuvuka mipaka, yako ya kuvuka mipaka. Sema 2025 ni yangu.
2025 ni yangu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, wakati Lazaro alifufuka, benye watu walichukua manguo ya Lazaro, ilibidi waanze kurudisha bote, waanze kurudisha, waanze kurudisha, wasema mwenye vyake anakuya, mwenye vyake anakuya, mwenye vyake anakuya. Sikia nikwambie, benye walisema walishakufa, watakushangaa unasimama unaenda tena. Watakushangaa, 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 watakushangaa. Yesu.
Yesu.
Sema watanishangaa.
Watanishangaa.
Sema watanishangaa.
Watanishangaa.
Sema watanishangaa. Sema watanishangaa.
Watanishangaa. Watanishangaa.
Jana nikamwambia mchungaji hivi, tulikuwa tunaongea juu ya safina, tukaongea juu ya ile makoroboi mbili yenye Nuhu alitupaka nje. Mchungaji akaniambia leta ufunuo pale. Nikamwambia niko na ufunuo yenye nishakaisema. Nikasema hivi, zile korobo zenye Nuhu alitumaka, akaziambia ziende zifanye nini? Ziangalie kama maji imekauka. Azikurudiaka, si ni vile? Si ni vile?
Yes.
Na hapa ndani President Rene palikuwa tembo. Huyu tembo akasema mbona wananionea? Mbona wananiambia nitoke? Tembo ikakosa ufunuo kujua kwamba tembo uko na muda yako. Wewe tembo hata tukutoa kudirisha hautaenea. Wewe suburia mlango ndio utapita uenee. Sikia nikwambie, uko unachelewa tu baraka yako ya kumulango ya kudirisha, baraka yako ya kumulango. Sema baraka yangu ni ya kumulango. Sema baraka yangu ni ya kumulango. Sema yangu ni ya kumulango.
Yangu iko mlango.
Sema yangu ni ya kumulango.
Yangu iko mlango.
Yangu ni ya kumulango. Wewe ni tembo. Sema niko tembo.
Niko tena.
Niko tembo.
Niko tena.
Nasubiria mlango.
Sema nguvu nasubiria mlango. Sitaenea kudirisha.
Sitaingia kudirisha.
Sitaenea kudirisha.
Sitaingia kudirisha.
Sitaenea kudirisha.
Sitaingia kudirisha.
Ndio maana Mungu anafunga funga roho ya ndugu yako asikusaidie. Juu kesho asijipige kifua eti sisi ndio tulituma inuliwe. Unajua vile ushapiga piga masimu, wewe mnisaidie, Noeli inafika. Mungu akafunga masimu zao. Mungu anasema ya kwamba sitachangia utukufu na hao. Sitachangia utukufu na hao. Inabidi nifunge hiyo milango ili nifungue milango yangu mimi, ili utukufu ifanye nini? Inirudilie mimi. Inirudilie mimi. Yes. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema hata kama nishakawia, muda yangu inafika. Muda yangu inafika. Sema tu niko tembo. Niko tembo nasubiria mlango.